Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Anatarajiwa kushuka katika gari lake kwa ajili ya kuja kushuhudia fainali ya 15 ya Bongo Star Search. Mchakato ulikuwa ni mrefu sana toka mwanzo kuanzia mikoani mpaka hivi leo fainali Dar es Salaam katika Warehouse, ambapo leo mshindi atapatikana kati ya wale washindi sita ambao wamechaguliwa katika eneo hili. Moja kati ya watu ambao pengine aliteka hisia sana mwanzo wa mashindano alikuwa ni Abiudi, moja kati ya mtu ambaye alikuwa ni gumzo sana kutokana na uwezo wake wa mashairi, lakini isivyo bahati, haikuwa bahati yake kufika fainali, na wamefika wasanii wengine kama kuna Priska, kina Salukula ambao wametokea hapa hapa Dar es Salaam. Tutaenda kushuhudia, yatakuwa ni mashindano makali kwa sababu wote walioingia finali ni talanta kubwa ama ni wana talent kubwa sana ambazo of course kwa namna moja ama nyingine pengine zinaweza kwenda kusikika kwenye mainstream mara baada ya mashindano hayo, kwa sababu imekuwa ni platform kwa kushuhudia kama mtu Kayumba ama Sarafina ambao pengine walipita katika mikono ya BSS, lakini baadaye wakaenda kushine kufanya poa sana katika mainstream. Call me Sadati, ni Binatv, endelea kutufuatilia. Hivi ndivyo ambavyo msanii mkubwa wa Afrika ama East Africa hata kwa ujumla pengine ambaye pia anakuja kushuka. Lakini kama nikumbushe tu ndugu mtazamaji wa Bina, siku chache zilizopita lebo ya Wasafi ilitangaza kwamba inataka kusaini wasanii sita kutoka, pengine itakuwa ni nafasi nzuri sana kwa wale washindi ambao watapatikana hivi leo, ama wale watu ambao wameingia fainali, pengine itakuwa ni fursa kwao kuonekana na Wasafi, pengine wanaweza kula mkataba ama mambo mengine, ama kama itampendeza zaidi CEO wa WCB anaweza kutafuta talent ambayo pengine itampendeza kuwekeza pesa kwa ajili ya kupata wale wasanii ambao pengine hawahitaji. Nimekuwa ni mashindano ambayo yanajumuisha watu wenye talent kubwa kweli kweli, wanajua kuimba na vitu kama hizo. So au washindi sita ambao pengine ambao wameingia finali, inaenda kuwa fursa kwao kwa sababu ya kuonwa ama kutazamwa na msanii Diamond Platnumz leo katika ukumbi wa Warehouse hapa Masaki. Kumbuka hii ni Grand Final 2025 BSS msimu wa 15, ambapo of course vitu vingi vinaweza kutokea hapa. Kama nilivyokuambia, Bina tupo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupa update zote juu ya kile kitu ambacho kinatokea hapa katika ukumbi huu kwa lengo la kukupatia mshindi ambaye pengine anastahili kwenda kuonekana na Watanzania. Pengine mambo yatakuwa ni mengi, majaji yatakuwa ni mengi, hata wewe pia mtazamaji utaweza kupata nafasi ya kutoa judgment yako kwamba ni yupi anastahili, ni yupi ambaye pengine atafanya poa sana kuliko wengine. Lakini mwisho wa siku kazi yote tunawaachia majaji kwamba wao ndo wataamua kutuletea mshindi wa aina gani ambaye pengine mara baada ya kutoka hapa anaweza akafanya poa sana huko mainstream kama ilivyo wasanii wengine akina Sara, akina kama ilivyo akina Sarafina, lakini pia kama ilivyo akina Kayumba na watu wengine kibao ambao pengine wamepita, kwa sababu kuna watu wakubwa sana ambao pengine wanajua mziki of course kama S2Ks ambao ni producer, pengine inaweza kuwa hata fursa pia kwa msanii ambaye atafanya poa sana kupata ile time ya kuenda kufanya kazi na S2Ks ama Pluto Republic. Yes, hivi ndivyo namna ambavyo anashuka Chibu katika gari lake. Huyo ni D Voice Jini, msanii mmoja kati ya msanii kutoka pale Usafini ambaye pia amekuja kutazama mashindano haya ili kuweza kushuhudia ni nani ambaye anakuwa mshindi ambaye anaenda kuwa mshindi hivi leo. Hii ni Bina, ndivyo mambo yamekuwa ni mengi sana kama unavyotazama. Huyo ni msanii mkubwa, hiyo ni msanii mkubwa ambaye pengine mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa upande wa waandishi, mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini yote ni kuhakikisha kwamba watu wote wanapata information au wanampata Diamond namna ambavyo anaingia hapa katika kumbuka, nikumbushe tu mtazamaji wa Bina, huyu ndio mgeni rasmi ama guest of honor ambaye kwa hivi leo watu wanamtarajia kushuhudia mashindano haya. So mambo kama unavyotazama ni mengi sana. Diamond ndivyo anavyokwenda, lakini akiambatana na msanii D Voice Jini, moja kati ya kipaji kikubwa ambacho alikisaini msimu uliopita kutoka Usafini. Leo itakuwa ni siku nyingine, ni fursa nyingine tena kwa wasanii hawa Wasanii hao ambao wameingia finali katika mashindano haya pengine kutazamwa zaidi na CEO wa WCB Wasafi. Yes, hivyo ndivyo namna ambavyo anaingia kwenye ukumbi wa Warehouse kwa ajili ya kwenda kutazama ama kushuhudia wale washindi ambao watafanya poa sana katika siku ya leo. Hii ni BinaTv, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, lakini pia Twitter, na mimi ni Sadati. Namna ambavyo majaji wa Bongo Star Search wanashuka katika gari hapa kwa ajili ya kwenda kumtafuta yule mshindi ambaye awamu hii ama awamu hii ya 15 wanaenda kumjaji na hatapatikana. Hapa kama unavyoona anashuka kwenye ndinga lake Madam Rita pamoja na jipu lake ambao wanashuka hivi sasa kuja katika ukumbi huu wa Warehouse hapa Masaki kwa lengo la kumtafuta kutafuta ama kipaji kimoja katika zile namba 6 ambazo zimepenya katika fainali. Hapa ni mmoja tu ambaye anatafutwa kwa lengo la kupata mshindi wa BSS msimu wa 15 katika mwaka wa 2025. Hii ni Bina, endelea kufuatilia. Tuko hapa Warehouse kwa ajili ya kukupa taarifa zote ama update zote ambazo of course au kile kitu vyote ambavyo vinapatikana hapa. Na leo kumbuka ni Grand Finals, moja watu sita, atapatikana mmoja kwa ajili ya kunyanyua kile kitita. Lakini kumbuka pia BSS imekuwa ni mashindano fulani hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaibua talent ama vipaji vile kutoka street na kwenda kwenye mainstream. Kwa mfano artisti kama Kayumba ambaye pia amepita hapa, lakini wapo watu wengi sana ambao wamepita katika mikono hii au katika mashindano haya, ambaye anakuwa ni platform kubwa sana kwa ajili ya kuonekana duniani na sehemu zingine. Kama nilivyokuambia, Bina tuko hapa kwa ajili ya kukupa information zote ama update zote, kama unavyoona Madam Rita, lakini pia yuko na jopo lake ambao wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa katika usiku wa kumtafuta mshindi katika fainali hii ya 15. Madam Rita akiambatana na mwenzie ambao pia wote wanafanya shughuli hizi za kujaji. Kama nilivyokuambia, mimi ni Sadati, hii ni Bina. Tuendelee kutufuatilia hapa hapa Warehouse Masaki, ambapo tutakupa information zote juu ya kile kitu ambacho kinaendelea. Imekuwa amazing kama unavyo, yeah, tutaenda kushuhudia finali fulani hivi kali, kwa sababu kuna vipaji vikubwa sana ambavyo pengine vimetafutwa toka mwanzo wa mashindano mpaka hii leo. Kuna watu vipaji haswa hasa, so nafikiri tutaenda kumjua ni nani ambaye anatakiwa kuondoka na ushindi usiku wa leo. Lakini kila mmoja ambaye kwangu mimi binafsi yangu, wale wote ambao wameshiriki leo ama wamefika finali, wote ni washindi, kwa sababu ukija kuangalia wote wana talanta kubwa kweli kweli. Lakini mwisho wa siku kwenye kila mashindano lazima atapatikana mmoja ambaye kwa namna moja ama mwingine anaenda kuwakilisha wale wenzie. Hivyo ndivyo namna ambavyo majaji wanapokelewa katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuwapa Tanzania kile ambacho wanastahili, kwa sababu kazi kubwa wameifanya toka mwanzo mpaka hivi leo ambapo wanaenda kumtafuta mshindi kati ya watu wale sita ambao of course wamefanya poa sana toka mwanzo wa mashindano mpaka hivi leo. Hii ni Bina, tuendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko kama BinaTv, ili uweze kupata taarifa kibao ambazo zitakuwa zinaendelea hapa Warehouse Masaki. Call me Sadati, nyuma kamera. Yes, lakini pia bila kusahau moja kati ya watu ambao walikuwa kama majaji pamoja na Stukizi Zombie, moja kati ya maproducer wakubwa sana ambao wanafanya poa sana, ametengeneza hit song kibao ambazo zinafanya poa sana. Ni moja kati ya watu ambao wanaenda kutengeneza ama kutafuta yule mtu ambaye pengine atafanya poa sana kuliko watu au kuliko mtu mwingine kati ya wale sita. Lakini kwangu mimi nahesabia wote ni washindi, lakini utofauti utaonekana pale ambapo majaji nini watakiamua kwa dakika hizo ambazo of course show itakuwa inaendelea. Kwa Sanati, kama nilivyokuambia, hii ni Bina, tuendelee kufuatilia katika mitandao yetu kwa namna moja ama nyingine, ili uweze kupata vitu kibao ambavyo vina happen hapa.
Master J naye anaingia katika ukumbi huu vile ambavyo anakuja naye kama jaji katika mashindano haya. Yes, hivyo ndivyo namna majaji wanaingia hapa red carpet kwa ajili ya kwenda kufanya kile kitu ambacho wanapaswa kukifanya ama kututafutia yule mshindi ambaye Watanzania pengine wanamsubiri kwa hamu kujua awamu hii ya 15 nani ambaye anaenda kuchukua ushindi ama anaenda kuwa bingwa kati ya wale sita ambao mpaka sasa wamefika katika fainali. Ndivyo namna ambavyo wanaingia katika red carpet kwa ajili ya kuelekea katika ukumbi ambao pengine tutampata hivi leo, tutamjua ni nani na nani ambaye anaenda kuwa mshindi katika fainali hivi. Nikumbushe tu kuna wahusika kibao kama Priska Kretu, kuna Salukula ambaye anatoka Dar es Salaam na wengine kibao kibao ambao amefanya poa sana kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka hii fainali ambapo leo ndio itakuwa tamati. Atapatikana mshindi ni nani? Ni nani kati ya hao sita ambao wanaenda kuwakilisha lile jopo la wasanii ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine toka mwanzo wa mashindano mpaka hii leo. Kama unavyotazama mambo yamekuwa ni mengi sana katika eneo hili kwa ajili ya, na nikumbushe tu ndugu mtazamaji wa Binatv, kumbuka mgeni rasmi wa siku ya leo ni Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana East Africa na Africa kwa ujumla. Maana yake tutashuhudia Msikata ametoka kuchukua tuzo ya Global Artists kwa ujumla.
Hapa ni mwisho. Hapa ni mwisho, please.
Tusogee nyuma, tusogee nyuma.
Bouncers wako wapi? Why don't you have bouncers here?
Tusogee nyuma.
Hebu tusogee nyuma kwanza hapa.
Naomba bouncer, mnafanya huku watu wanashindwa nguo nyeupe.
Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Ngoja, ngoja.
Ngoja nimpe mtu hapa kwanza.
Bosi, naomba tupite hapa kwanza.
Naomba uwatoe hao wote hapo mbele.
Sogeni nyuma.
Kuna limit ya watu kushika watu.
Sogeni nyuma.
Waandishi, msikizane. Tunapata changamoto
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.